أنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. Aya ngapi? Maswala
Ni aya ya 11, Suratu Safi.
Ameipa.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم.
Laqad kana lakum fihim uswatun hasanah liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa man yatawalla fa inna Allaha huwal ghaniyyul hamid.
Ripoti za Sema Africa TV kutokea visiwani Zanzibar. Haya ni mashindano ya 14 ya Almadrasa Darul Ulum hapa Chumbuni visiwani Zanzibar, ambapo wazazi na walezi wametakiwa kushirikiana na walimu kwa lengo la kufikia malengo mahususi ya watoto wao. Hayo yameelezwa na mwakilishi wa jimbo la Chumbuni kwa niaba ya mbunge wa jimbo hilo Mheshimiwa Ussi Salum Pondeza. Naye mwakilishi huyo hapa anaanza kuzungumza.
Nitaanza na hili la walimu wa madrasa. Ameniambia niwapongeze sana kwa jitihada kubwa ambayo mnaifanya. Alisikia kwamba mlishafika mpaka juzuu 30 na ameona kwamba tayari mnakwenda vizuri na vijana. Kwa hiyo amesema asante na anakutambueni, lakini pia anatambua uwepo wenu na anatambua matatizo yenu na shida zenu zote, na yuko pamoja na nyinyi. Anachotaka muongeze jitihada na bidii, kwa sababu nyinyi ndio walezi namba moja wa watoto hawa ambao wapo, kwa vile muda mwingi mnao nyinyi. Lakini la pili akaniambia nije kwa wazee wenyewe wa wanafunzi hapa, kaniambia kuna changamoto. Wazee wengi walikuwa hawana mashirikiano mazuri sana na viongozi au walimu wa madrasa, mpaka hili ambalo leo la mwalimu wa madrasa analisema kwamba wakishatoa pesa ya mchango kwa ajili ya mashindano haya, basi chengine hawatoi. Wanachokifikiria ni sikukuu za watoto, lakini wanasahau wale walimu wanaokaa masaa 12 pale chuoni kuwafundishia watoto wao, kwamba na wao pia wanategemewa na wanahitaji kutoa huduma kwenye hizo jamii ambazo wanategemewa. Nataka niwaombe sana muwafikirie walimu kwenye hili, na wao muwapatie chochote ili kuwapa nguvu. Yeye alisema kwamba yuko pamoja na mimi, lakini na mimi naongeza kwenye hili ambalo kalisema yeye, na naamini kwenye hichi ambacho ninakiongeza hata yeye hawezi kukikataa, atakikubali tu, kwa sababu nimesema uwepo wangu ndio uwepo wake. Nasi inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mimi mwakilishi pamoja na mbunge wenu, kwa uwezo wa Allah, kabla ya sikukuu, kwa upande wa walimu nao tutawafikiria inshallah. Lakini wazee na nyie kidogo mjitutumue, at least muonyeshe, sio kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, lakini hata ikipita Ramadhani kumekuwa kuna changamoto ya ile michango ya mwezi ambayo walimu inawasaidia pia, nayo inakuwa haitokei vizuri. Kwa hiyo nalo hili pia tujitahidi ili tuweze kulitekeleza ili liwe ni kwa manufaa yetu, kwa sababu tukitoa tunapata sisi, lakini anayempa naye pia anapata. Sisi tunapata kwa Mungu na yeye atapata kwetu, lakini atapata na kwa Mungu.
Napenda kutoa historia fupi ya madrasa yetu kutokana na hali ya muda. Madrasa yetu imeanzishwa mwaka 2005 na imeanza na wanafunzi wanne, iko wawili wanawake na wawili wanaume. Madrasa ikapokea wanafunzi hadi kufikia leo ina wanafunzi 360 wakiwa wamo wanaume wamo wanawake. Lakini vile vile tufahamu madrasa hii imeanzishwa na mwalimu Bi Hamis Kombwalei ambaye sasa hivi ni marehemu, alifariki mwaka 2010. Huyu mwalimu yeye ndio muasisi au mwanzilishi wa madrasa hii.
Lakini alhamdulillah mama kafariki, lakini watoto wake tunao wanatupa nguvu katika kuendesha jukumu hili. Lakini vile vile, Mheshimiwa Mwakilishi, ufahamu wa masomo ambayo tayari tunafundishwa katika madrasa yetu. Tunafundisha masomo ya Qur'an, hadithi, fiqhi, sira, nahau, tajwidi, ahkami na mengineyo. Na kama sikuwa si haraka sana, basi ungeshuhudia masomo hayo yakisoma mbele yako. Lakini mafanikio ambayo tumepata katika madrasa yetu, tumeshafanikisha kufikisha juzuu 30 kuhifadhi Qur'an, na sasa hivi tumeweza tena mwanzo tuna juzuu 10, malengo yetu tufikie juzuu 30 kwa awamu nyingine. Na mafanikio makubwa ambayo tayari hao wanafunzi juzuu 30 tayari sasa hivi wamesomea masomo ya ujaji ambao ndio wale kule mbele tunawaona wanatuongozea shughuli yetu, wale wote hafidhul Qur'an na ni wanafunzi wetu. Lakini tufahamu Mheshimiwa, kila penye mafanikio changamoto haziachi. Changamoto nyingi za madrasa yetu, lakini tutataja zile za umuhimu kutokana na muda. Mheshimiwa, madrasa sasa hivi ni ndogo, tuna kieneo chetu kidogo pale, kwa tunaomba kupitia Mheshimiwa utufanyie ihsani, kama kuna msaada mbunge, mwakilishi, wewe mwenyewe, basi tunaomba hili tupate jengo jingine la madrasa yetu. Tunacho kiwanja tunatarajiwa kujengewa.
Nikiripoti kutokea Chumbuni, wilaya ya Mjini, mkoa wa Mjini Magharibi, Abdalla Balozi, Sema Africa TV.